Dunia Duara.
Mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika Dunia Duara ya Mlimani TV, na miongoni mwa taarifa ambazo tutakwenda kukuletea katika siku hii ya leo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameeleza kuwa Tanzania inayo fursa kubwa katika masuala ya uwekezaji na nishati hususan gesi. Katika taarifa nyingine, wadau wa nishati kutoka mataifa 52 duniani wameshiriki katika maonesho maalum ya utambulishaji wa bidhaa mbalimbali. Katika michezo na burudani, mtaalamu wa sayansi ya michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Jonas Tiboroha amesema kuwa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazochangia uchumi wa nchi. Karibu. Sina hofu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa nikukaribishe moja kwa moja katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia katika meza yetu. Jina langu ni Hamisi Christopher, basi nikusihi uwe nami na tunaanza taarifa ya kwanza. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameeleza kuwa Tanzania inayo fursa kubwa katika masuala ya uwekezaji wa nishati hususan gesi. Waziri Kalemani ameeleza hayo wakati wa maonesho ya 6 ya wadau wa gesi yanayoendelea katika viwanja vya Mlimani City. Twende tukaitupie jicho taarifa hiyo.
Tarehe 25 mwezi uliopita, Mheshimiwa Rais wetu alizindua ghala kubwa la matumizi ya gesi LPG kwa kampuni ya Taifa Gas. Zamani ilikuwa inajulikana Mihan, kampuni ya Watanzania. Bahati nzuri mkurugenzi wake yuko hapa leo. Kwa hiyo leo ni mwendelezo wa mwelekeo wa serikali yetu kuendeleza matumizi ya gesi ya kupikia na katika magari, ambayo Mheshimiwa Rais wetu alifungua ghala mwezi uliopita tarehe 25. Kwa hiyo mkutano huu unalenga kuhamasisha uwekezaji katika gesi ya LPG hapa nchini, hasa katika matumizi ya ndani na katika magari. Sasa nini serikali inaelekeza katika hili? Mwelekeo wa serikali ni kuhamasisha matumizi makubwa ya gesi ya LPG ili kukabiliana na mambo makubwa matatu. La kwanza, uharibifu wa mazingira. Mazingira kiasi kikubwa sana yanaharibiwa kwa matumizi ya mkaa pamoja na kuni. Kwa Tanzania peke yake, Dar es Salaam, zaidi ya magunia 500,000 hutumika ya mkaa kwa mwaka, ambapo ni sawa na tani 15,000 ya mkaa hutumika kwa Dar es Salaam peke yake kwa mwaka. Na huu ni uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Katika maeneo mengine ya nchi yetu ukiachana na Dar es Salaam, zaidi ya matumizi ya 80% ya kutumia nyumbani hutumika kuni ama mkaa, jambo ambalo linahatarisha sana ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira, na hivyo kuathiri hata upatikanaji wa mvua katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo serikali yetu inahamasisha tena kwa kiasi kikubwa kwa nguvu zote matumizi ya gesi ya LPG kama nishati ya kutumia majumbani, lakini hasa katika magari pia. Kwa hiyo tumezungumza mambo matatu. La kwanza ni kufanya promotion, kuendeleza zaidi matumizi haya. Kwa tumewaambia wawekezaji kutoka pande zote Afrika na nje ya Afrika waje wawekeze kwa maana ya kusambaza gesi ili gesi itumike zaidi. La pili nililowataka wawekezaji wote kutoka nje na ndani ya nchi, sio kupeleka gesi mijini tu, gesi hii iende vijijini. Tunapohangaika na Mheshimiwa Rais kuweka fedha na nguvu kubwa kupeleka umeme vijijini, nguvu kubwa hiyo hiyo ndio tunataka itumike kupeleka gesi ya matumizi nyumbani vijijini, ili wananchi wa Tanzania hasa walio wengi wa vijijini watumie gesi hii kwa kiasi kikubwa kwa kupunguza ukataji wa miti, lakini kupunguza gharama na uzuri kwa afya zao.
Na mtazamaji, umeweza kumuona Waziri Kalemani huyo ambapo yupo katika viwanja hivyo vya Mlimani City Katika maonyesho hayo ya sita ya wadau wa gesi yanayoendelea hapo. Lakini tunaielekea sasa taarifa nyingine. Wadau wa nishati kutoka mataifa 52 duniani wameshiriki katika maonyesho maalum ya utambulishaji wa bidhaa mbalimbali zinazohusu masuala ya nishati hususan gesi, ambapo maonyesho hayo yana lengo ya kukaribisha wawekezaji wa nishati ambao wanaweza wakaongeza tija katika sekta hiyo ya nishati, ambapo wawekezaji hao wanatoka mataifa mbalimbali. Bupe Mwakyusa anakuja na taarifa hiyo.
Maonesho hayo yanao wadau kutoka maeneo mbalimbali ambao wanazalisha gesi pamoja na mitungi. Katika maonesho hayo yapo mengi ambayo yamezungumzwa. Elasto Mlokozi ni mmoja wa wadau katika masuala ya petroli. Nini anakieleza?
Summit ya sita ya LPG ya Afrika. LPG ni liquefied petroleum gas, au kwa lugha nyepesi ni ile gesi tunayotumia kwenye mitungi ndio inaitwa LPG. Sasa hii ni summit ambayo imeshafanyika mara 5 Afrika, leo ni mara ya sita. Ni inafanyika tarehe 3 na 4 kwa maana ya leo na kesho. Maana yake nini au ina manufaa gani hiyo LPG? LPG ni gesi ambayo inatengenezwa kutokana na mafuta ghafi kwa maana ya crude oil. Na ili utengeneze LPG, upate LPG inahitaji teknolojia. Sasa summit kama hii ni sehemu ya kuwakusanya wadau wa LPG, sio Afrika tu, duniani kote, kuja kuelezea teknolojia ya utengenezaji wa LPG, teknolojia ya utengenezaji wa hifadhi za LPG, teknolojia ya utengenezaji wa miundombinu ya kusambaza LPG.
Masuala ya kutumia gesi katika jamii inaonekana kuwa na washiriki wachache. Lengo la serikali ya Tanzania ni kujenga uelewa wa matumizi ya gesi.
Kwanza kuna teknolojia, ukienda pale kwenye maonyesho utaona kuna teknolojia ambazo hata sisi hapa kwa mitungi inayosambazwa kwa sasa hatuna, na ni teknolojia ambayo inaweza ikukusaidia kuona ni jinsi gani unavyoweza kutumia hiyo gesi vizuri. Kitu kingine ni kwamba sisi wanapokuja watu kama hawa tunawaeleza sisi tuna fursa zipi, tunawaeleza taratibu za serikali kuhusu uwekezaji kwenye hiyo sekta ya LPG. Tunawapa takwimu zinazowasaidia wao kufanya maamuzi ya kuja kuwekeza. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kutangaza fursa za uwekezaji kwenye LPG. Vile vile ni njia mojawapo ya kujifunza teknolojia mpya zinazotumika kwenye LPG. Vile vile ni kupata uzoefu wa nchi nyingine kuhusu hii sekta ya LPG.
Naye Bernard Alaman ni mmoja wa wawekezaji na mkurugenzi wa Oryx Tanzania na hata Afrika. Nini anakieleza?
So I am involved into the business of gas in Tanzania since the 1st of April 2018. And I have considered that this market is so important that I have decided to myself relocate into Tanzania in order to work even closer to that market.
Imeelezwa kuwa mfumo wa maisha umebadilika katika maeneo mbalimbali, hivyo jamii inapaswa kuchukulia kama fursa ili kuendelea zaidi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake hiyo mwanahabari wetu Bupe Mwakyusa akitujuza zaidi. Basi moja kwa moja sasa tunaelekea katika taarifa nyingine. Tanzania imeaswa kutumia mikutano na majukwaa ya kimataifa kujifunza namna mikutano hiyo inavyoweza kushirikisha wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi ili kufikia malengo ya kuwa nchi ya uchumi wa kati mara tu ifikapo mwaka 2025. Twende tukaitazame taarifa hiyo.
Ni kwenye mdahalo ulioandaliwa na Taasisi ya Taaluma za Maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam IDS kupata ufafanuzi na uzoefu zaidi kupitia maandalizi ya mikutano ya jukwaa la kimataifa la maendeleo ya Afrika linaloandaliwa na kuratibiwa na Japani. Akizungumza kwenye mdahalo huo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Daktari Steven Maluka amesema Tanzania ina mengi ya kujifunza katika mikutano mbalimbali ya kimataifa, likiwemo jukwaa hilo juu ya namna inavyoweza kushirikisha sekta binafsi kwenye kutekeleza mkakati wake wa kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Tumejifunza pia katika mdahalo wa leo kwamba tumeona kwamba uzoefu wa Japani ulivyopitia mpaka kufikia sasa ni nchi ambayo imeendelea kiviwanda. Tumejifunza kwamba maendeleo huwa yanachukua muda mrefu. Huwezi ukaanza leo ukaifananisha Tanzania na taifa kama la Japani. Hata kiumri Japani ni taifa ambalo lina umri muda mrefu kuliko Tanzania. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho leo tumejifunza pia kupitia serikali ya Japani ni kwamba namna nchi zinavyotakiwa kujiwekea mipango thabiti na kuisimamia mipango thabiti kwa ajili ya kuweza kuletea maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo hichi ndicho kitu kikubwa ambacho nchi kama ya Tanzania inatakiwa kujifunza kutoka kwa Japani, kwamba kuweza kushirikisha sekta mbalimbali, kuwa na mipango thabiti, kuweza kuwekeza kwenye miundombinu na kuweza kuwekeza kwenye viwanda na hili kutuletea maendeleo. Hiyo ndo mambo makubwa ambayo sisi wa Tanzania tunatakiwa kujifunza kutokana na serikali au na nchi ya Japani ambayo imeendelea sana kimaendeleo.
Kwa upande wa balozi wa Japani nchini Tanzania, Shinichi Goto, amesema serikali ya Japani imekuwa ikisaidia juhudi mbalimbali za maendeleo kwa Tanzania, ambapo kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita imetoa misaada ya dola 1400 na kuifanya Tanzania kuwa nchi inayoongoza kwa kupokea ufadhili mkubwa wa miradi ya maendeleo kutoka Japani miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara.
Regarding to the assistance for Tanzania, Japan has committed two grant assistance projects, namely the project for the construction of Arusha Holili Road and the project of the improvement of Zanzibar urban water supply facilities. Now the Embassy of Japan is working hard for the implementation of these projects in collaboration with the government of Tanzania.
Mdahalo huo ulilenga kuzungumzia mkutano wa 7 wa kimataifa wa Tokyo unaozungumzia maendeleo ya bara la Afrika uliopangwa kufanyika kuanzia Agasti 28 hadi 30 katika mji wa Yokohama nchini Japani. Silvano Kaela, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Naam, ni ujumbe kwa Watanzania kwamba wameaswa kutumia mikutano na majukwaa ya kimataifa ili kujifunza jinsi gani mikutano hiyo inavyoweza kuwavutia wawekezaji mbalimbali katika sekta mbalimbali. Sasa tuielekee taarifa nyingine ambapo tunaambiwa swala la kuchangia damu katika jamii bado limekuwa ni kizungumkuti mtazamaji, lakini jumuiya ya wachangiaji damu bado wapo na wanaamini kuwa Watanzania wanahitaji elimu ya kutosha ili waweze kujitokeza katika swala zima la uchangiaji damu. Leo mapema nimefanya mahojiano na Hilal Katumbo na hapa anaeleza umuhimu wa kuchangia damu. Tumtazame. Umuhimu wa kuchangia damu. Mtu akisikia kuchangia damu, wengine wanaweza wasiwe na ule mwamko kama hivyo, lakini inawezekana wengine wanafahamu, lakini ni eneo la kukumbushana kama hivyo. Umuhimu hasa wa kuchangia damu mpaka mkaamua sasa tuunde hii jumuiya kwa ajili ya kufanya kazi hizi ambazo umeweza kutuambia. Wangependa kufahamu hata watazamaji.
Kabla ya kusema sana juu ya umuhimu wa kuchangia damu, naomba niseme kwanza kuhusiana na uhitaji wenyewe wa damu. Kiuhalisia tuna uhitaji mkubwa sana wa damu nchini. Tunavyozungumza mimi na wewe sasa hivi, mahitaji ya damu kwa mwaka ni wastani wa chupa 450,000 mpaka 500,000. Kwa hivyo hivi vitu kwa ujumla wake vinatupelekea sasa katika kuzungumza sasa juu ya umuhimu wa kuchangia damu, ambao ndio mada yetu kubwa ya leo.
Umuhimu wa kuchangia damu, ndio. Ndio.
Sasa tunapozungumza juu ya umuhimu wa kuchangia damu, la kwanza la msingi zaidi huwa tunagusa zaidi juu ya kiini chenyewe au lengo lenyewe la kuchangia damu ambao ni kuokoa maisha.
Maisha.
Uhai upo katika damu. Tunasema hivyo. Sisi kama jumuiya ya uchangiaji damu, slogan yetu tunasema uhai upo katika damu. Na mwanadamu bila damu ni kama sanamu.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo sasa kabisa.
Sanamu halina damu.
Kwa hivyo tunapozungumza juu ya umuhimu wa kuchangia damu, lazima tukumbuke kwamba kupitia kuchangia damu ndipo tunaokoa uhai, ndipo tunaokoa maisha. Kwa hiyo ni umuhimu wa kwanza wa msingi kweli kweli. Na ni kwa sababu damu haitengenezwi maabara, damu haitengenezwi sehemu nyingine yoyote.
Kuokoa maisha.
Ili uchangie ili damu ipatikane kwa muhitaji wa damu, inabidi itoke kutoka kwa mtu mzima kwenda
Kwa muhitaji Na mtazamaji, umeweza kuona mahojiano hayo ambayo nimefanya na Hilal Katumbo na kutueleza umuhimu wa kuchangia damu.
kwa muhitaji wa damu.
Leo mapema nilizungumza naye. Na moja kwa moja sasa tuhamie katika Dunia Duara kimataifa. Kubwa zaidi, duru kutoka Brussels zinasema kuwa Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk atampendekeza waziri wa ulinzi wa Ujerumani Ursula von der Leyen katika wadhifa wa rais wa halmashauri ya Ulaya katika juhudi za kumaliza mkwamo. Tatu Yahya ameandaa taarifa hiyo na taarifa nyingine nyingi.
Duru kutoka Brussels zinasema kuwa Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk atapendekeza Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Ursula von der Leyen katika wadhifa wa rais wa halmashauri ya Ulaya kwenye juhudi za kuendelea na uchaguzi wa kupata viongozi wa juu wa jumuiya hiyo. Kulingana na ripoti ya shirika la habari la Ujerumani DPA, vyanzo vya kuaminika vimethibitisha kuwa Bi Ursula von der Leyen anaungwa mkono na Ufaransa na Uhispania na ni sehemu ya mpango anaomweka Waziri Mkuu wa Ubelgiji Charles Michel katika nafasi ya kurithi uraisi wa Baraza la Ulaya baada ya Donald Tusk kumaliza muda wake, na pia waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Josep Borrell akitarajiwa kupokea mikoba ya mkuu wa sasa wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini. Ursula ni waziri wa sasa wa ulinzi wa Ujerumani akitoka chama cha Christian Democratic Union cha Kansela Angela Merkel. Akizungumzia hatua hiyo ya hivi karibuni, Kansela Angela Merkel amesema hivi sasa ni muda wa kutazama mbele. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakipambana kumaliza mkwamo wa kukubaliana juu ya mgombea kwenye nafasi muhimu ya urais wa halmashauri inayochukua maamuzi ya umoja huo, pamoja na baraza linaloratibu vikao vya viongozi hao. Umoja wa Ulaya unajaribu uwezavyo kujionyesha kuwa bado ni jumuiya yenye umoja baada ya kambi mbili za vyama vinavyoshika hatamu za uongozi wake kwa miongo mingi kupoteza wingi wake katika uchaguzi wa bunge la Ulaya wa mwezi Mei. Changamoto kubwa imekuwa kuyapata majina ya wagombea wa nchi 28 wanachama ambayo unawakilisha uzani wa kimajimbo, wa kijinsia na pia unaweka usawa baina ya nchi kubwa kwa idadi ya watu na zile zilizo na watu wachache. Watu wasiopungua 40 wameuawa huku wengine zaidi ya 80 wakijeruhiwa katika shambulizi la anga lililolenga kituo cha kuwazuilia wahajiri haramu mashariki mwa mji mkuu wa Libya, Tripoli. Maafisa wanaosimamia kituo hicho wamesema kuwa wanamgambo wa itifaki wa vikosi vinavyojiita Jeshi la Kimataifa linaloongozwa na kamanda muasi Khalifa Haftar ndio wamehusika na shambulio hilo la anga la jana jioni katika mji wa Tajura viungani mwa Tripoli. Picha zilizochapishwa na maafisa wa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Libya zinaonesha waajiri wa Kiafrika ambao ni wahanga wa hujuma hiyo wakitibiwa hospitalini. Haya yanajiri siku chache baada ya wanajeshi wa serikali ya Umoja wa Kitaifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Fayez Sarraj na ambayo inaungwa mkono na jamii ya kimataifa kunasa makombora ya Marekani aina ya Javelin yanayokuwa yakitumiwa na vikosi vinavyojiita Jeshi la Kimataifa linaloongozwa na Khalifa Haftar katika mji wa Ghairan kusini mwa mji mkuu Tripoli. Mji huo wa kistratejia uliokombolewa hivi karibuni na vikosi vya serikali ya Umoja wa Kitaifa toka mikononi mwa wapiganaji wa Haftar. Jeshi la Haftar lilianzisha mashambulizi makali dhidi ya mji wa Tripoli tarehe 4 Aprili kwa baraka kamili za Marekani, huku ikisaidiwa na Saudi Arabia, Misri, Imarati na baadhi ya nchi za Magharibi, lakini mpango wa kuteka mji huo umezimwa na kufeli. Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko wa taarifa hizo za kimataifa ambao umeletwa kwako naye Tatu Yahya ndio unanipa mimi fursa kwenda katika mapumziko mafupi. Endelea kuwa nasi Dunia Duara ikirudi itaendelea na michezo na burudani. Mimi ni Hamisi Christopher.
Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa.
Tafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kuendelea kuwa nasi kuanzia hapo awali mpaka hivi sasa, na sasa tumerejea katika Dunia Duara, michezo na burudani. Mtaalamu wa sayansi ya michezo kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jonas Tiboroha, amesema kuwa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazochangia uchumi wa nchi kukua ukilinganisha na sekta ya madini. Taarifa hii hapa ifuatayo ambayo imeandaliwa na Akley Mkumbata inafafanua zaidi.
Hii ni sekta ambayo huenda inazidi sekta nyingi sana za kiuchumi Tanzania, ambazo serikali inakaa kutegemea ili zilete pato na ziongeze tija katika nchi yetu. Naona tunakaa tunaongelea sekta kama madini, kama usafirishaji na nini, lakini mimi siamini kama sekta kama usafirishaji inaweza ikaizidi michezo kama michezo ingekuwa imeshikiliwa vizuri. Sio tuiangalie tu kwa ligi ya ndani, jaribu kuangalia ile faida ambayo inaweza ikaletwa ndani ya nchi kama tukiwa na wanamichezo say 100 ambao wako nchi za nje wanakula contract zao kubwa. Unafikiri nchi itakuwa wapi? Itakuwa mbali sana. Mimi kuna sehemu nilishawahi kuishi nikiwa nasoma, wana utaratibu ambao ukiwa ni professional unacheza kwako. Kwa mfano unacheza Uingereza, nakumbuka wakati ule Ole Gunnar Solskjaer alikuwa anacheza Uingereza, John Arne Riise, wakina Tore Andre Flo na wenzao, kina Holstein walikuwa wanacheza kule Norway. Ilikuwa na wachezaji almost karibu 30 ambao walikuwa wako nje ya nchi wakicheza. Condition ya nchi kama ile, wewe kwa kuwa Norwegian lazima ulete kiasi fulani cha pato lako serikalini. Na magazeti yalikuwa yanaandika kabisa ukidefault unaweza hata mkataba wako wakapendekeza ukatizwe ili uje ufanye shughuli za kijamii kulipia hizo hela.
Nam ni Jonas Tiboroha huyo mtaalamu wa masuala ya sayansi ya michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisema kwamba sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia uchumi wa nchi kukua. Sasa moja kwa moja tunahamia katika dira ya michezo kimataifa. Timu ya taifa ya Brazil yatinga fainali ya michuano ya Copa America baada ya kuwaondoa mabingwa mara nne wa michuano hiyo, na hawa si wengine bali ni timu ya Argentina. Alfred Kavishe ametukusanyia taarifa hizo.
Na kufungulia dira ya michezo leo hii kwa kuanza na michuano ya AFCON mwaka 2019 ambapo bado timu zinaendelea kupambania mwali huyu. Usiku wa Julai 2 ndio hatua ya makundi ilifikia tamati rasmi na kushuhudia timu za kundi E na kundi F zikikamilisha ungo hiyo. Na sasa raundi ya 16 bora itaanza kutimua vumbi Julai 5 ambapo Uganda wataumana na Senegal, Morocco watapepetana na Benin, wakati Nigeria watavaana na Cameroon, Misri uso kwa uso na Afrika ya Kusini, wakati Madagascar watakuwa wakijiuliza mbele ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Algeria wao watavaana na Guinea, Mali watatunisha misuli dhidi ya Ivory Coast, wakati Ghana watakuwa wakizipiga hesabu dhidi ya Waarabu wa Tunisia. Michezo hiyo itapigwa kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 Julai, kisha robo fainali kuanza kutimua vumbi tarehe 10 Julai. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye michuano ya AFCON, tuangazie vinara wa Afrika Mashariki kwa ubora, timu ya taifa ya Uganda The Cranes, ambapo imeripotiwa kuwa wachezaji wa timu hiyo wamegomea mazoezi siku ya Jumanne kutokana na mgogoro wa malipo, kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini humo. Huu ni mgogoro wa pili kutokea katika mashindano haya baada ya hapo awali Zimbabwe, Nigeria pamoja na Cameroon kudaiwa kufanya hivyo. Uganda walimaliza nafasi ya pili katika kundi A na watavana na Senegal katika hatua ya 16 bora. Tuzipe kisogo taarifa hizo kuhusiana na michuano ya AFCON, na sasa tutazame michuano ya Copa America. Brazil wamefanikiwa kutinga fainali ya michuano ya Copa America mwaka 2019 baada ya kuwaadhibu mabingwa mara 14 wa michuano hiyo, timu ya taifa ya Argentina, magoli 2-0. Waliopeleka msiba huo kwa Argentina, Gabriel Jesus na Roberto Firmino. Samba Boys wanasubiri mshindi kati ya mabingwa watetezi wa michuano hiyo Chile ama Peru watakaoumana katika nusu fainali ya pili na kisha fainali kupigwa tarehe 7 Julai.
Timu ya taifa ya wanawake ya Marekani imefanikiwa kutinga fainali ya kombe la dunia kwa wanawake mara baada ya kuondoa England katika nusu fainali kwa kuwachapa mabao 2-0. Matokeo hayo yanaifanya timu ya taifa ya Marekani kuandika historia ya kufuzu fainali hizo mara nyingi zaidi, ikiwa ni mara 5, wakifuatiwa na Ujerumani walioingia fainali hiyo mara 3. Pia Marekani wamelitoa taji hili mara 3, wakifanya hivyo mwaka 1991, mwaka 1999 na mwaka 2015. Marekani wanasubiri mshindi kati ya Uholanzi ama Sweden ili kumfahamu mpinzani wake katika fainali. Na sasa tugeukie kunako tetezi usajili barani Ulaya. Nafasi ya Frank Lampard klabuni Derby County imeshapigiwa hesabu na jina linalotajwa ni la Mdachi Philip Cocu, na ni muda tu unasubiriwa kwa Mwingereza huyo kwenda Chelsea na Mdachi huyo kuchukua mikoba yake. Cocu ametoa taji ligi kuu soka nchini Uholanzi mara 3 katika kipindi cha miaka 4 akiwa na PSV kabla ya kutimkia kwa muda mfupi klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. Mwenyekiti wa klabu ya Derby County amemwahidi Cocu kwamba atapewa fedha na muda wa kutosha kuijenga timu na kuipandisha timu hiyo daraja. Kwingineko, klabu ya PSG imekamilisha dili la kumsaini kiungo wa Sevilla Pablo Sarabia mwenye umri wa miaka 27 kwa ada ya euro milioni 16 na amesaini kandarasi ya miaka 3 na mabingwa hao wa kule nchini Ufaransa. Nyota huyo wa kimataifa wa Hispania alifanikiwa kuifungia Sevilla magoli 43 na kusaidia mengine 88 kufungwa katika misimu mitatu aliyokipiga klabuni hapo. Nilikuandalia dira ya michezo kimataifa ni mimi Alfred Kavishe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, kongole kwa timu ya taifa ya Brazil kuwaondoa hao timu ya Argentina ambao ni mabingwa mara 4 wa michuano hiyo ya Copa America. Mtazamaji, nikushukuru wewe na nikujuze miongoni mwa taarifa ambazo tumekuletea katika siku hii ya leo. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameeleza kuwa Tanzania inayo fursa kubwa katika masuala ya uwekezaji wa nishati hususan gesi. Wadau wa nishati kutoka mataifa 52 duniani wameshiriki katika maonesho maalumu ya utambulishaji wa bidhaa mbalimbali. Katika michezo na burudani, mtaalamu wa sayansi ya michezo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Jonas Tiboroha amesema kuwa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazochangia uchumi wa nchi kukua. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara haina la ziada. Ni kushukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali mpaka hivi sasa. Na mimi kwa upande wangu nimshukuru kila mmoja ambaye amefanya Dunia Duara kukufikia hapo ulipo. Langu jina ni Hamisi Christopher. Mpaka wakati mwingine, ubaki salama. Kwa heri.